Katika kuelekea siku ya maadhimisho ya ustawi wa jamii duniani ambayo hufanyika kila ifikapo 16 Machi, Jumuiya ya Kuhuisha Tabia za Kiislamu JAI, Jumuiya ya Mabadiliko ya Tabia ya Nchi ZAKA, kwa kushirikiana na maafisa ustawi wa jamii Zanzibar, wametembelea kituo cha kulelea wazee Welezo kwa lengo la kufanya usafi wa mazingira pamoja na kuwafanyia usafi wazee wanaolelewa katika kituo hicho. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Kupambana na Mabadiliko ya Tabia ya Nchi Zanzibar, Mahfudh Haji, ameelezea lengo la matembezi hayo.
Katika eneo hili tumeungana na ndugu zetu mbalimbali, jumuiya mbalimbali kama vile JAI, jumuiya ya akhlaq ya Kiislamu ambayo inajaribu kusaidia jamii katika masala mbalimbali. Lakini pia tupo na ndugu zetu wengine wa ZASWA, lakini pia tuko na idara ya wazee pamoja na ustawi wa jamii. Kwa hiyo tuko na maofisa ya ustawi wa jamii hapa, na lengo la kuwekwa hapa leo ni kwa ajili ya kuweza kufanya tunasema usafi, lakini pia kuweka mazingira sawa na kuwasaidia wazazi wetu hawa, kwa sababu tupo katika kuelekea katika siku ya kuadhimishwa kwa siku ya ustawi wa jamii duniani ambayo mara nyingi huwa inaadhimishwa tarehe 16 ifikapo kila mwezi wa tatu. Kwa hivyo tumeamua kuitanguliza shughuli hii ya kuweza kuwasaidia wazazi wetu hapa ili na sisi kuweza kutanguliza amali zetu huko mbele.
Naye naibu amiri JAI Zanzibar, Khalid Rajab, alikuwa na haya ya kueleza.
Lengo jumuiya yetu sisi inaitwa Jamiatul Akhlaq Islamia, ambayo tunawawezesha wale ambao watakuwa na shida katika masuala yao mbalimbali. Kwa mfano wazee ambao hapa hawajiwezi, kuna baadhi ya mambo wanakuwa hawawezi kufanya wakiwa wao washakuwa ni wazee. Kwa hivyo sisi tunapokuja hapa tunasaidia mambo mengi. Wakati mwingine tunawasaidia wao katika usafi wao, tunaweza kuwasafisha kwa mfano nywele, vile vile tunasafisha maeneo ambayo wanaishi na kuangalia vitu vingine. Wakati mwingine tunaweza tukatoa misaada ya nguo na vitu ambavyo vitakuwa vinawafaa.
Kama Uislamu unavyosema, Uislamu ni usafi ndio unahitajika zaidi kwa Muislamu katika hali zote. Kwa hiyo ni swala ambalo linahitaji kutekelezwa kwa wanadamu kwa ujumla na hasa kwa Waislamu. Tunaona wazee ambao wao tayari kutokana na umri wao wanahitaji mambo mengi kufanyiwa au kusaidiwa. Kwa hiyo sisi tukaona hilo bora tuje huku kwa wazee kuwasaidia katika swala hili la usafi, ili kuonesha ile na wao wakae katika hali gani katika mazingira yao ya kila siku.
Wazee wa kituoni hapo wametoa shukrani zao kwa ujio wa jumuiya hizo.
Ukamilifu wa jumuiya zetu zilizoshamiri, vijana wetu wameweza kujenga taifa na kujitolea hali na mali, wazidi kuimarika na sisi kutupa nguvu, maana wakiimarika wao sisi tunapata nguvu. Kijana ni kijana, mzee ni mtu aliyokuwa anataka kusaidiwa.
Thoibali. Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.